Nyundo ninasema pambania maono yako ambayo Mungu amekupa, amradi ni mzima. Pambania maono yako mpaka kieleweke. Mungu kukuleta duniani amekuamini, haijalishi kitu gani unakipitia. Leo ninasema kama nabii, kama Prophet Nyundo, jicho la Mungu, hakikisha unapigania maono yako kwa gharama yoyote, isipokuwa nakupa ushauri huu: usimwage damu ya mtu katika kuyapigania maono yako. Usiue, lakini yapiganie kwa gharama yoyote maono yako. Usitoke kwenye mipaka ya Mungu, lakini nakuombea ufanikiwe katika kuyapambania maono yako. Ninajua wewe ni mtu mkubwa. Biblia inasema kitabu cha Yeremia 1:5, nalikujua tokea tumboni mama yako, nimekuweka kuwa mtu mkubwa sana. Okay, yawezekana wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana, wewe ni mtu mkubwa sana kwenye nchi ya Tanzania au nchi hizo ulioko, lakini usikute pia wewe ni mtumishi mkubwa sana. Sasa usijikatie tamaa hata siku moja. Waislamu wanasema kukata tamaa ni dhambi kama dhambi zingine. Kuchoka au kukata tamaa ni dhambi. My Prophet Nyundo, God bless you.